Leo Februari 5 mwaka 2019, kesi mbalimbali zimeendelea kuungurumishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, huku ikishuhudiwa washtakiwa Mohamed Mustafa Yusufali, Arifali Mordin Paliwala na Samir Hassan Khan wakisimamishwa kizimbani kwa ajili ya kusomewa mashtaka 506 yanayowakabili. Washtakiwa hao wanatuhumiwa na jamhuri kuhusika katika kula njama na kutenda makosa ya kughushi ankara, kuwasilisha taarifa za uongo juu ya marejesho ya kodi, utakatishaji fedha pamoja na kuisababishia hasara Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, zaidi ya shilingi bilioni 24. Mwendesha mashtaka wa kesi hiyo, Hakimu Agustino Rezile, ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 18 Februari mwaka huu. Tutaendelea kujuza matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital, pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.